Ya China au samaki wasiungue wala wasiishie jikoni.
Oh. Wewe tena na uzomo uzomo wako tawaacha mie.
Uwachi bibi we, lazima nikwambie.
Samahani, mnaweza mkanipatia beseni mara moja?
Ah, fanya mchezo na kuzaa nini wewe? Kuzaa unatakiwa umemaliza ujana. Kuzaa unatakiwa utulizane. Chezea maisha we. Kazi unayo baba.
Habari za utokako?
Nzuri.
Tunaweza kuongea?
Sio sasa.
Sio sasa. Liwe lini? Usiku kucha hukupatikana. Unarudi sasa hivi saa 7 kasoro. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kuhusu nini haswa?
Kuhusu swala la jana.
Oh. Yule ni mke wangu wa kwanza.
Kumbe umeoa.
Chiku, hivi wewe ukiniangalia mimi kwa umri wangu na nafasi yangu, ulitegemea nini?
Kwa nini hukuniambia?
Naweza pata muda nikajimwagia maji tafadhali?
Kwa hiyo basi haya ambayo tunaongea hayana maana.
Nimekuwa na siku ngumu sana leo. Tafadhali naomba nikapumzike.
Juani joto kali, nikaufuata upepo wa kivuli.
Ah, babu.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Karibu.
Nakuona unamwogesha mwali.
Namuogesha.
Mama yake yuko wapi?
Ah, mamake.
Eh.
Eh?
We mzee, siku hizi una gonjwa la kusahau. Si nilikwambia mimi hawa watu hawapo. Katoka mama yake mpaka mabibi za watu hawapo.
Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Basi.
Kwani leo ni siku ya kliniki ya Mwadawa?
Sijui tukuulize wewe. Huyo mwanao mtu mzima vile, meno kama mahindi ya kuchomwa. Anaumwa nini mpaka cha kwenda kliniki? Hey! Ah! Kazi kweli kweli. Jamani.
Mlimuonea huyo bolizozo wenu huyo tapeli huyo, mlomtapeli huyo bolizozo wenu kabisa. Sio sisi. Sisi tuna akili zetu timamu.
Matapeli wakubwa ni. Matapeli wakubwa. Sasa tusubiri mpaka Mungu alipe, tunalipa bado duniani.
Mtatoka mtoki humo ndani.
Shika. Yaani hapa kataelewa kama si ndio wenye nyumba na haki zetu zimepotezwa, watatuelewa tu leo kama wenyewe tumefika. Nani?
Lete bawe mashavu.
Pumbavu. Si watoki watatoka.
Halo? Nani?
Unaongea na mimi hapa Mama Salmini eh?
Mama Salmini yupi?
Wewe si Chiku eh?
Ndo mimi.
Ni yule ambaye nilikuwa mjumbe wenu hapa mtaa wa
Bamba Temeke.
Ah, mama za siku.
Salama, sijui nyie huko watoto.
Sisi hatujambo kabisa.
Ehe, sasa mwanangu, nimekupigia simu ili kukwambia ndugu zako wapo hapa. Siwa, Mwadawa na mwanao Mashavu. Wapo hapa serikali ya mtaa, wamewatia mbaloni baada ya wamevamia kwenye ile nyumba yenu ile. Ile nyumba yenu ya zamani ambayo nani Kobisi ameiuza.
Unasemaje mama?
Ndio yalojiri hayo.
Haya, nakuja sasa hivi.
Yaani wewe unatutishia sisi Chiku? Mpigie. Tena hivi ninavyoongea na sauti yangu haisikie. Mpigie. Sisi tunamwogopa Chiku sasa.
We kelele wewe.
Ah, we niache bwana.
Kubwa mzima hata haya una. Na kwa nini hasa? Mbona mnamuonea sana yule mtoto? Kwani amewakosea nini haswa?
Kwani mama maneno ya kutoka mama? Ukimpigia chuki mkosa hata baba yetu mzazi hapa anakuja ukimwambia.
Huyo baba yenu mwenyewe anajiweza. Yu mzee hoi ana hali.
Kama unaona yule mzee mpigie simu. Alafu hapo ndo utajua kama ni mzee au kijana.
Kimya wewe. Wewe kila siku upo huku, kazi ya kutafuta mabwana za watu tu. Kwani kwa kimazishana wauza miogo hujawaona?
Amtafutie bwana amana basi. Si dada yangu unasikia siku hizi.
Kelele wewe, laanatullahi wewe. Domo kama chuchunge. Mmemua mama yenu sasa hivi mnamueleleza yule baba yenu na yule mama. Na hasa nini hasa? Eh? Na huyo kaka yenu huyo asiyokuwa na maana ameuza ile nyumba, mmekwenda kukaa huko. Sasa sijui mnaishi naye vipi, sijui huyo mke wa mzee Kikala.
Unaona? We una lolote. Wewe ulikuwa unamtaka baba yetu. Umemnyemelea ukaona mama akifa, wewe ndio utakuwa mwanamke. Baba ana akili yake, kachunguza wanawake wote wale wanga. Usiku hawalali, akuchukueni nyie. Kenda kuoa kimanzi chana anakutoka saizi.
Yaani mama sikuwa tuelewe. Hasa usimwanga kabisa kama macho yake haya.
Wewe kelele, mbona una adabu wewe? Unaongea nini hapo? Wewe hata umuonee huruma hata huyu ndugu yako mgonjwa huyo.
Na anayeumwa na wewe mzee jishikilie.
Hasa una ugonjwa gani? Huyu anapigania haki yake. Eh? Yaani nyinyi ndio wabaya nyinyi. Nyinyi kutia saini kwenye nyumba yetu sisi iuzwe nyinyi. Watu serikali ya mtaa, mzee Kikala Vikala mko nao miaka yote toka vijana. Kweli? Yaani mtafufuka vibaya nyinyi siku ya kiyama nyinyi na
We kimya. Si wakati nyumba yenu inauzwa sisi tulikuwepo au sisi tunajua? Huyo kaka yenu poyo wenu huyo aliyefanya maamuzi yake peke yake. Yeye amekuja hapa na mteja wake tayari, ameshamkabidhi hati. Wewe unadhani sisi tungefanya nini? Eh? Wewe unafikiri kama angeanzia hapa sisi tungemruhusu? Ama nyie fungu la kukosa nyie.
Tena mnyamaze, tutawatia ndani sasa hivi.
Hawana lolote hawa. Maluhuni wakubwa hawa. Pole sana mwanangu Chiku. Pole sana.
Asante mama, na mtihani mimi.
Yatakwisha mwanangu, utashinda tu. Pole sana. Hawa ndugu zako tumeongea nao hawa, lakini majibu yao hovyo kabisa hawa. Yaani hapa bado kidogo tu aweke lock up. Ila ni kwa heshima tu ya mzee Kikala, tumeishi naye vizuri, lakini hata marehemu mama yenu tumeishi naye vizuri sana. Na hatukuwahi hata siku moja kunyoshana naye kidole hata kama ni cha shahada. Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Sasa hao waende nyumbani. Na mwenye nyumba amesema hataki kuwaona, hahitaji wapangaji wake kusumbuliwa. Na wamepiga simu aliyakuwa wenyewe wakiwa wanasikia.
Kumsikia tumemsikia. Yeye mbona hajaja? Ana kazi ya kuongea Kiingereza tu, impossible impossible. Inasaidia nini hiyo? Sasa mimi nachosema, hata afanyeje, ile nyumba ni mali yetu. Iko siku.
Mama, mimi nashukuru sana.
Asante mama.
Na nakuahidi kwamba haitajirudia. Damu dawa. Nini hiki ambacho unakifanya dada? Eh? Muda wa kutandika kanga hapo chini kweli?
Shangazi, unalia nini au hujawazoea tu?
Mimi sio kama, yaani sili kwa hili tu.
Najua una mengi shangazi, lakini hawapaswi kuona udhaifu wako hawa.
Wewe naye kwenda bwana, wewe unayefugwa na shangazi yako.
Damu mbona anapoposa maneno? Usimumunye maneno, huyu sio anafugwa. Huyu kaolewa bi harusi.
Siwa. Usinicharushe kisirani changu. Unajua ninachoweza kufanya.
Wewe utafanya nini? Eh? Fanya. Fanya, unafanya unafanyiwa wewe. Kwa hiyo siku tatu kwa siku sawa, fanya.
Shangazi, hawa ni watu gani wasiothamini?
Fanya.
Waona nyinyi mambo mangapi kwa ajili yao? Na vipi unaopitia sasa wao wanajali?
Acha nimekwambia.
Hawa ni wanyama kabisa.
Mnyama mwenyewe mbwa wewe, kenge wewe.
Wewe.
Mnyama mwenyewe. Ona ni mnyama, mnyama mwenyewe.
Afu Chiku huku kumbe ndo bodyguard wako. Sasa wewe njoo kule umuone babako kule. Anavyowalea mashangazi sijui mashemeji. Yaani ana mitoto utafikiri babu yako anavyowalea lea.
Cholo, Cholo, Cholo.
Njoo, njoo. Njoo.
Cholo, hebu naomba toka nje. Ni nini hiki? Mbona hivi jamani?
Jamani, embo ongeeni haraka haraka. Wengine tumeacha watoto nyumbani, maziwa yanauma.
Yaani wewe umeacha mtoto nyumbani? Wewe mpumbavu kabisa. Nitakuweka lock up.
Bibi, mimi naomba niondoke naye huyu mtoto.
Mjukuu wangu, huyu mtoto mimi hanihusu ndewe wala sikio. Na wala sitaki kuongea lolote mimi Binti Msumi. Si unajua akili zako lakini zilivyo.
Lakini bibi, mimi tayari nishamtaarifu babu kwenye hili.
Na mzee Kikala amesemaje?
Yeye hayuko sawa kabisa juu ya huu utovu wa nidhamu. Hayupo sawa kabisa.
Unajua hawa watoto hawana akili. Ile nyumba ya Temeke iko kwenye mikakati ya kugombolewa na bwana wake Chiku. Lakini kwa uzamamu wa watoto wangu wataharibu kila kitu.
Mimi sitaki kujua hilo. Sitaki kujua kabisa. Bora kuanzia leo naondoka na mwanangu. Kwanza kila siku mtoto anabadilishiwa baba mwingine. Hivi kweli bibi? Eh?
Babu, mimi sina la kuongea. Binti Msumi mimi sina la kuongea hapa.
Sasa mimi naondoka naye. Kwa yoyote anayemtaka atadili na mimi mwenyewe atadili na.
Sawa. Sasa na nguo zake itakuwaje?
Sasa bibi, unauliza swali ambalo majibu yako wazi. Huyu mwanangu mimi nitapambana naye, nitamnunulia hivyo hivyo kishida shida.
Lakini bora unavyomchukua huyo mtoto. Apunzika na ugaigai wa humo ndani. Maana wamezidi.
Sawa bibi. Siku njema.
Umefanya la maana wewe babu wewe.
Nangu, vipi?
Ni simu kutoka kwa dada Chiku.
Unasemaje?
Mwadawa na Siwa wameenda kufanya fujo kule tulipokuwa tunaishi zamani.
Temeke. Hivi hao dada zako watakuwa lini mume wangu? Mimi najua wameshakuwa watu wazima sasa hivi na wameacha hayo mambo. Kumbe bado tu.
Yaani ninachojiuliza ni kwamba wataacha lini kumpa pressure dada Chiku pamoja na baba? Hicho tu ndo ambacho mimi kinaniumiza kichwa changu.
Na sikufichi mume wangu. Yaani jinsi wanavyoenda hivyo. Wanaenda kumuoa yule mzee na pressure baba mkwe wangu.
Hapana, hapana. Kamwe hilo haliwezi kutokea mimi nikiwepo.
Na mimi mume wangu nakwambia msimamo wangu uko pale pale. Yaani nakuomba jinsi ulivyoongea na hao wenye nyumba leo na kuwabembeleza tuendelee kukaa hapa. Endelea kuwabembeleza hivyo hivyo. Kwa sababu mimi sikufichi, sirudi tena kule kwa dada zako. Sitaki kabisa ikaeka kama hizo kwenda kutiana mapresha, kukoseshana amani za maisha. La sivyo nitarudi kwetu Mvomero. Yaani ili nakwambia mapema mume wangu, sitaki kabisa kugombana wewe. Hey,